UhondoWaMilele.
Check check. Leo na kesho haina maana bila jana babu. Isiyo kesi, usifosi tufanane mzee baba. Wanae pale YouTube kichupa kinachezea macho kama milioni 5 hivi kutoka kitoke. Asalala, utawezana wewe. Inasemekana eti Mamilo aka Kiboko yenye vitambi kodi zote, msanii Femi One amedinda hata kumpa soda ya kusema angalau asante kwa yule mtoto mwenye kiuno cha nyigu Azziad kwa kusukuma boko lake utawezana. Du, Femi uko wapi mami? Waambie wanakuhitaji wewe, njoo hapa.
Hello?
Halo Femi.
Yeah?
Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Ase ndugu yako hapa Nkali kutoka Milele mami. Uko studio mami ama uko kitatu umetulia tulia tu?
Nimetulia tu.
Kitani tu. Bana, kwanza kabisa mami, wacha nikupe tano, utawezana. Aise imeweza sana.
Asante.
Femi, kuna kaishu hapa wamenitagi Ankali wa Mbeya eti umemchunia kabisa, yani umekatata kumpa soda ule mtoto yule Azziad yule. Yani hata soda Femi, kwa sababu alipush sana ile ngoma mzee mama.
Kwanza, first of all, sikusema hivyo. People should, nilisema hivi. Wimbo ilikuwa ina trend hata before afanye hiyo video. And that's a fact. Wimbo ilikuwa ina trend kwa TikTok na kwa YouTube.
Aha.
So watu wakisema nimlipe, it means nitahave kulipa kila mtu mwenye alifanya hiyo challenge, kwa sababu hata yeye ndio afanye hiyo challenge, aliona mtu mwingine ameifanya. And then again, watu wanaongea tu, hawajui if tulim appreciate or not. Unaona yeye haongei kwa sababu wanajua what we did. Sasa watu huku behind and on my Instagram na social media nasemanga kila saa success ya hiyo song ilikuwa collective effort ya kila mtu, ya mimi, Meja, producer na mtu yeyote mwenye alifanya hiyo challenge. Sijawahi jicredit ati mimi mwenyewe najipiga kifua nasema ni mimi nilifanya. Nasemanga ilikuwa collective effort ya kila mtu. So sijui watu wanataka nimbebe juu juu, nimbebe kwa mgongo, mi sijui.
Da, Femi. Kwani ulimpa shingapi hivi tuseme basi, kama ulimpa nyuma pazia tu kuona sisi?
Unajua mimi honestly mimi sikuona ikiwa big deal kwa sababu yeye alifanya challenge like everyone else. Unaona? So hata tukimpongeza sikuona haja ya kuweka social media.
Ndio mami.
Mi sikuwa najua ati itakuwa issue by the way. Ningejua ningempongeza ni social media kuprove watu, but mimi nilikuwa naifanya kwa upendo. Hata si yeye peke yake tulimpongeza, tulipongeza watu kama 20.
Da. Kwa hiyo unasema kwamba ule mtoto wa Azziad alipata kakitu kidogo pale kwenye mfuko, hakutoka hivyo bure bure
Hakutoka bure. Mi siwezi sema alitoka bure kwa sababu tunajua nini tulifanya. Na watu waache kupushi story, yani waache kutafuta story na hakuna story. To move on, tusonge tu mbele. Mimi sijui watu wananichokozea nini kusema ukweli.
kabisa. Sasa Mamilo Femi, hebu niambie tukishikaje, tuseme huyu mtoto ulimpa shilingi ngapi hivi tuseme 10,000, 15?
Hiyo si hoja, unaona? Hata wale wote wenye tu walifanya hiyo challenge, hakuna pesa yenye tunaweza wapatia yenye ni enough, unaona? Na mtu yote mwenye aliwatch hiyo video, mwenye mtu yote mwenye alifanya hiyo challenge, cha muhimu ni ati asanti.
Kabisa mami.
Yani hata nikupatie milioni 1, mtu atafeel haujanifanyia justice ama sina, unaona?
Kabisa mami.
Watu wasikize tu wimbo, waache makasiriko, wakunywe juice, tuendelee na maisha, maisha isonge.
Da. Aise, nitawatagi awambea Mamilo Femi.
Watu wako na tu makasiriko na wanaona watolee Femi One, lakini ni sawa.
Da. Haya Femi. Sasa Femi.
Ni sawa, napamba.
Femi nimesikia kasauti hapo ese, kamjomba hapo ama kashangazi yako kanalia.
Ni nephew wangu.
Ah, nifikiria ni mtoto wako ese.
Bado sijafanikiwa. Nikifanikiwa mtajua tuko huko mtandao, hamnyamazangi.
Da, haya Femi. Kwa hiyo uko single mzee mama?
Hapana, niko single.
Una kidume? Aise mpe hai sana, unatisha kabisa Mamilo.
Sawa.
Asante mami.
Hapo.
Naitwa Ankali Ray Astaravista.
UhondoWaMilele.